Mzee Mtui, ardhi ya Mama Mugurusi.
Baba, Mimi niliyekaa hapo miaka yote miaka 40.
Umlipe kodi ya kupanga. Yaani miaka 40 Mzee Mtui, yatakuwa umlipe huyo kodi ya kupanga eneo lako muda wote huo.
Nilikuwa nimeomba kibali cha kujenga, wakaniambia niende manispaa ndio watakao nishughulikia. Nikaenda manispaa, wakaja wakakuta kweli kuna hizo vibanda viwili, wakamtafuta muhusika ili kusudi atoe viwanja hivyo vibanda vyake, hakutaka kutoa. Ikafikia mahali manispaa kutumia nguvu, wakawaandikia polisi hapo wazo hili waje kutoa kwa nguvu. Alipoona wamewaandikia watu wa wazo hili kuja kutoa mapolisi, akaenda mahakamani. Mahakamani ameenda kushtaki manispaa. Kwa hiyo hiyo kesi mimi kwa sababu ilikuwa hainihusu, nikawa nasubiri naulizia tu kwa yule mwanasheria wa manispaa. Kila kitu kinachotokea wananiambia. Sasa ikatokea bahati mbaya yule mwanasheria akahamishwa, ambaye alikuwa ameishika hii kesi yangu, akapewa mtu mwingine. Alipopewa mtu mwingine, Amini hii ya kiwanja changu sasa hiki cha hapa.
Kesi yako ipi?
Alipopewa mtu mwingine sasa, ukienda kuuliza, subiri mama, subiri mama, hatujui, hatujui. Kwa hiyo ikafikia mahali nikafanyaje? Nikakata tamaa. Siku tunarudi kwa kamishna, tumekubaliana, hakuja. Nikampigia simu anasema anakuja. Mwisho akasema kila mtu akapeleke taarifa zake mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikarudi kwa kamishna, nikamweleza hali halisi. Akamuuliza, nafikiri ni Gaudens aliyekuwepo, mnakumbuka huyo mtu. Akamuuliza hiki kiwanja kina hati? Akamwambia hapana, hakina hati. Akamwambia mwandikie huyu mama barua kumthibitishia kwamba yeye ndiye mwenye haki ya hiki kiwanja, alafu mtayarishe hati. Na kweli hicho kitu kilifanyika, nikapewa hati yangu ambayo ninayo. Sasa ninaingiaje hapa? Nikapata taratibu, nikaenda baraza la wazee Kunduchi. Huyo mzee aliandikiwa, hakuonekana. Nikapewa certificate ili niende mahakamani nipate court injunction. Nikaenda mahakamani peleka court injunction, naye akaonekana. Lakini kule mahakamani ikawa dalidali, kusikilizwa ni shida, imeenda imeenda, anakuja kuweka mapingamizi. Sasa lile pingamizi aliloliweka lile, baada ya kutolewa nikasema hapana, huku mahakamani naona sitapata nini, sitapata haki yangu. Kwa hiyo nikatoa kesi ile ile mahakamani ili nirudi kwako wewe Mheshimiwa Waziri unisaidie kupata haki yangu.
Mimi ndio nimekaribisha watu huku Masaiti.
Ndio.
Uliza mtu yoyote, watafuta wazee waulize, wewe ndio, mimi ndio mtu wa kwanza Masaiti.
Ndio.
Tulikuwa ni mimi, Kimambo, Majura na Mwarabu mmoja anaitwa Shebe.
Ndio.
Alikuwa anafuga mbuni.
Ndio.
Ndio watu tulikuwa hapa. Mimi hili ni shamba langu. Limepimwa.
Ndio.
Nimefuatilia na kuna karatasi za kufuatilia.
Ndio.
Kijiji kinaniandikia
Ilikuwa shamba la eka ngapi?
kwa shamba eka 2.5.
Ndio.
Nimefuatilia, naandikiwa na barua na kijiji.
Acha tutashika sasa. Nitapitia.
Hii ndio hii aliyetoa nayo kesi mahakamani. Natoa nafuatilia sipati majibu. Wakati huo hiki viwanja vilikuwa vya mradi.
Ilikuwa eka 2.5 inaanzia wapi mpaka wapi?
Imeenda mpaka sokoni.
Mpaka kule sokoni. Kote kwako. Hii document gani?
Naam.
Hii document gani?
Hii ni wanasema ni adverse, ilitoka huko kwenu, nilipa shilingi milioni 7 na pesa.
Ilikuwa lini?
Mheshimiwa, si nafikiri na
2022. Unajua maana adverse possession?
Sijui mheshimiwa.
Adverse possession ni mtu ambaye amekalia eneo kwa zaidi ya miaka 12 bila usumbufu wowote, anajiashumia kwamba atakuwa analimiliki.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kupata haki ya umiliki. Nani alikutengenezea nyaraka?
Ndio hiki sasa nilikuwa nimekaa hapa, nimekaa kwenye hayo mabanda anayesema mama aliyakuta.
Kwa hiyo ulijigaia mwenyewe?
Si shamba, si shambani kwako si unajenga mheshimiwa?
Unajua hii karatasi yako hii? Mimi naweza kuikubali 100%. Kwa mwaka 87 Bwana Abdalla Nyenge alikuuzia Yona Mtui kiwanja Tegeta.
Ndio.
Kiwanja hicho ni eka 1.5.
Ndio.
Kina mikorosho na migomba.
Ndio.
Hapo unakuwa umepata umiliki wa asili.
Ndio.
Anakuja mtoto wa serikali.
Ndio.
Unajua nchi ardhi yote inamilikiwa na Watanzania wote. Unajua tumiliki ardhi, unafahamu?
Nafahamu ni mali ya rais.
Ah, mali ya Watanzania. Rais ni mdhamini.
Hii rais anadhamini.
Anadhamini. Kwa sasa huku mijini kuna kitu kinaitwa kupanga, town planning.
Ndio. Ndio.
Kwa anapofika tu ile town plan akaanza kuweka darubini la mpango wake, maana ule umiliki wa asili unasimama.
Sawa mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Sasa atasimama ule umiliki wa asili, ili umiliki wa asili uishe, labda kuna fidia, labda kuna kiwanja, lakini umiliki wa asili unasimama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pakishaanza kupangwa, pakishapangwa panapimwa, pakishapimwa panamilikishwa.
Ndio mheshimiwa. Sawa mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Kimilikishwa ndio inatoka nyaraka kama hii, inakuwa ni ofa. Sawala mimi mwaka 87 sikuwa hapa, wala sina shida ya kubisha na hii nyaraka yako.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Inawezekana kabisa 99% ni ya kweli. Kama hii nyaraka ni ya kweli, maana yake walivyopanga na kupima walipaswa kulipe fidia watu wa ardhi.
Hajanilipa mheshimiwa.
Kwa kama watu wa ardhi hawajakulipa fidia, mimi ndo waziri wa ardhi.
Sawa mheshimiwa.
Unakuja kwangu kuniambia waziri, mwaka 87 nilikuwa na shamba langu Tegeta, wakaja watu wakapanga wakapima, mimi hawakunilipa fidia.
Sina.
Unakuja tunakaa na wataalamu, tunatafuta manyaraka wakati huo tunapitia wewe, tunakuta jina lako, tuna process. Bahati mbaya ni moja kwamba chini ya mwaka 2001 mwezi Mei ardhi ilikuwa haina thamani kwenye fidia. Kwa fidia ilikuwa ni ya mazao ya kudumu na maimarisho. Kama kuna nyumba italipwa, kama kuna mvule, kama kuna mninga, mnazi, miti ya kudumu. Kama kuna mahindi unasubiriwa uvune. Lakini kuanzia mwaka 88 tarehe 3 mwezi wa 8
Ndio mheshimiwa.
kiwanja hiki namba 611 block E kimemilikishwa kwa Mama Mugurusi
Ndio mheshimiwa.
na hajawahi kufutiwa. 2021 ndio chupu chupu.
22 chupu chupu tu baba.
2021 katika watu kupitia mle kwenye nyaraka kuna mama ajeneza kiwanja.
Na ni baada ya mimi kukiomba, kwa sababu sioni mtu ananisumbua. Ni baada ya mimi kukiomba mheshimiwa, ndio sababu ikikafutwa.
Sasa huku na sasa na hata maafisa hao, maana jambo letu ishie hapa, hao maafisa ndio wanahitaji kuwajua. Maana hao wamekushauri adverse possession, unakuja na adverse possession kwenye planned area. Ngoja sisi ndo land officer. Adverse possession kwenye eneo lililopangwa na kupimwa unaitoa wapi? Yaani adverse possession ni in the middle of nowhere. Msitu umefika feka, umekaa miaka 12, hakuna aliyekuuliza. Na sisi tuna sheria ya ardhi ya vijiji, bado kijiji kitasema kwamba msitu huu ni msitu wa hifadhi, hapa kuna ardhi ya mifugo, watakuja watu wengine kuuliza. Kwa adverse possession hiyo miaka 12 kukaa kwenye eneo na kulipata, inabidi upate tu bahati ya mtende sehemu tu watu wakuulize uka. Na maana unaona wewe nyaraka zako zinaenda na kurudi. Hapo na adverse possession, hapo unasema bwana mimi nimekaa hapa muda mrefu. Kwa mimi sasa Mama Mugurusi muandikie notice. Kwa wewe mama umepewa kiwanja mwaka 88 mpaka leo hujakiendeleza. Sasa mimi nataka kuendeleza nimeshindwa kuingia. Kwa kata zako zote hizi hata siku ungejaribu kwenda kulipa kodi ya ardhi ingetokea jina la Mama Mugurusi.
Na mimi nalipa mheshimiwa, nalipa kodi ya ardhi. Hata juzi nimetoka kulipa.
Na mwaka 95 kulikuwa na ilani ya kuhama kiwanja namba 611 block E.
Ndio.
Unamwambia mkurugenzi wa jiji, rejea notice au kinachoelekea kuwa notice yako ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1995, kumbukumbu namba hiyo inayodai kunitaka kuhama kwenye kiwanja hicho kwa muda wa siku 7. Nasikitika kujulisha kuwa swala hili liko katika mahakama ya Kisutu, Miscellaneous Application namba 4595, ambalo linasikilizwa tarehe 1 mwezi wa 7 95 na hatuhitaji kufanya au kuchukua hatua yoyote. Tanzania ndo sehemu ambayo tunapanga eneo, tunapima, tunampa mtu umiliki, afu tunaenda mahakamani tena.
Hii sio hapa, hii sio hapa mheshimiwa.
Mzee Mtui, ardhi ya Mama Mugurusi.
Baba. Mimi niliyekaa hapo miaka yote miaka 40.
Umlipe kodi ya kupanga. Yaani miaka 40 Mzee Mtui, yatakuwa umlipe huyo kodi ya kupanga eneo lako muda wote huo.
Utakavyoamua mheshimiwa mimi.
Aso mimi nitavyoamua, wala usiniingize mimi. Si mlienda kwa kamishna na mama huyo.
Ukisema hivyo mheshimiwa,
Kamishna alisemaje?
kamishna ameniambia huyu mama amejitokeza, siwezi kukupa tena. Aliniambia kuniandikia hati.
Alikwambia hawezi? Kwa nini?
Sijui kwa nini.
Sasa ulikuwa pale ungemuuliza.
Nikamuuliza mbona nimekaa hapo muda wote Akasema ili si swala langu, nenda mahakamani. Mimi sikwenda mahakamani, mama ndiye alienda mahakamani.
Ile kesi yako ya Kisutu ulikuwa unasema mwaka 95 iko wapi hukumu yake?
Ilisha walini kwanza waliona kwamba wanashindwa, wakaniita kule jiji. Wakati huo tukiwa na kesi ya pale sokoni pale, na nimeshirikiana nao vizuri sana.
Ndio.
Sasa walipoona kwamba mimi ni msaidizi kwao, wakasema sisi tunaondoa ile kesi, tunaomba usije tukanani ili ukatudai pesa.
Ndio.
Na wakati huo serikali ilikuwa kali kweli,
Sawa, wanaondoaje wewe hujapewa hati yako? Kaambia nipeni hati nitoe kesi.
na mimi niliwaambia hivyo, wakaniambia tutakupa.
Walikupa?
Mimi nilikuwa sina wasiwasi mheshimiwa, kwa kweli nilikuwa najua tu
Sasa ulivyoondoa kesi walikupa hati
tulikuwa na mchakato sasa wa kufuatilia ili nipate, sio 95
kuanzia 95? Hii kesi ya 95 imeishia wapi?
ilienda mpaka mwaka wa 2002 wakati huo tunashughulikia sokoni hapo, ndio wakaiondoa.
Ndio. Sasa toka 2002 mpaka leo miaka 22.
Si nilikuwa nafuatilia mheshimiwa alikuwa anafuatilia hiki.
Sasa hati gani inafuatiwa miaka 22? Kijana alizaliwa mwaka 2002, sasa hivi mtu mzima kabisa.
Sasa mtu nikija ofisini kwako mheshimiwa, kama mimi nimekuja hapo waziri wangu.
Unaambia mimi nilikuwa na kesi mahakamani, nipeni hati yangu narudi mahakamani. Kwa serikali haishtakiwi? Serikali inashtakiwa.
Sasa mheshimiwa, labda niseme hivi, mimi ni mtu mzima hapa, ni mstaafu na sitaki kuongea sana.
Ndio. Ndio.
Kama nimeona kama sio haki yangu,
Usiniweke maneno mdomoni mzee Mtui.
sikuwekee.
Tuweke maneno humu. We uko hapa, mama yuko hapa. Yaani usiseme mimi nimesema na mama anasema mlienda mbele ya kamishna.
Kama
Maana sitaki mimi Watanzania waseme Jerry akija ndo anasemaga yeye. Sio mimi nasema. Hizi nyaraka zinasema na sisi tunazo nyingine hapa. Tuje kuangalia humu kwenye system yetu umiliki huku ukisoma wa kiwanja hicho.
Susan Nova Mugurusi.
Rudi kwenye ramani. Ramani kabisa ile ya survey plan.
Yeah, 611.
Ngoja itoke na ile kubwa kabisa ile aone na soko liko wapi. Sababu kiwanja kina square mita 1100. Kwenye ekari zako 200, ekari zako 2.5 vinatoka viwanja vya hivi 10. Vingine viko wapi?
Si watu wamepewa mheshimiwa.
Sasa kwa nini ung'ang'anie cha huyu mama alichopewa?
Mimi si nilikuwa nimekaa hapa jamani, nimejenga, nimekaa hapa ndio nyumbani mheshimiwa.
Ndio mzee Mtui, narudia kwa mara ya mwisho. Wakija watu kupanga na kupima, haki yako ipo.
Ndio.
Lakini haki yako ni aidha fidia ama wale wapangaji na wapimaji. Na mimi nakuta maeneo mengi nchini, wakati wateza ule mpango, wakuta kuna mmiliki wa asili anaishi pale, wana design pale patikane kiwanja, na hawezi kuacha kumpa. Kama hawajakupa, njoo ofisini tuanze kuendelea ile fidia, kwa nini wakupa fidia, kama kuna kiwanja alikupa. Na mzee Mtui nikwambie, tutakuja kupitia kwenye nyaraka za viwanja vya mradi mwaka 90, tutakuta umepewa viwanja.
Naam. Wapi? Pitia tu mheshimiwa. Mheshimiwa nakuomba.
Mimi nasema sababu sinaishi kila siku haya mambo.
Mheshimiwa pita, hata nenda pekua.
Yaani mwaka 88 huku Tegeta kuna mtu alikuwa anataka kuja kuchukua kiwanja huku.
Mwanangu, unanisaidiaje? Maana mimi nimeshakaa hapa. Kama ukitaka kusema nidondoke, unanisaidiaje?
Nakuonea huruma, lakini tunafanyaje sasa?
Hii nimeweka yani hela yangu ya kustaafu na nyingine yote nimeweka hapa.
Umeniuliza swali zuri sana sasa hivi umelikimbia. Umeniuliza miaka yako 40 utafanyaje? Nikamwambia mlipe mama kodi ya kukaa miaka 40 kiwanja chake. Na ndio tutako ishia huko mwisho.
Sasa 40 kulikuwa hapa porini, kulikuwa kuna kitu mheshimiwa.
44. Sio miaka 40, miaka 44 huyu mama anaumiliki na eneo hili.
Na
Yaani ifika tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu ni miaka 46. Yaani miaka 46 huyu mama hajapata quiet possession, haki ya kuenjoy kiwanja chake. Miaka 46. Kwa hiyo ukiniambia umekaa miaka 46 unajichongea.
Porini, yani huku ni pori.
Ndio kwake.
Ni pori.
Ukimwachia pori lake.
Sasa mzee
Na mimi ni mjane, ni mstaafu.
waziri, mimi ni mstaafu, ni mzee. Kama
Umesikia mama anachosema?
kama unataka
Mama akasema wewe ni mzee afu mjane.
kama unataka yani ni pap niondoke, basi
Hauna mzee Mtui.
ni kweli sina.
Hivi vitu sio vya kwangu mimi, hivi vitu vimetengenezwa na sheria. Na sheria imetungwa na bunge na wabunge wote wako hapa, hao wote.
Ni kweli nilienda
Sema wakajiona wako wengi huku kawa akampeleka Gwajima akatunga sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.